Sehemu Bwana Yesu alikuwa ananyamaza kana kwamba hataki kujitetea, kwa sababu kama alivyomwambia Pilato mwenyewe kwamba ningelikuwa ni mtu wa ufalme huu, ningewaambia watumishi wangu wakanipigania na wala nisingefika hapa kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alijua kwamba nikijitetea, na kama angejitetea alikuwa na hekima ya kutosha ya kuweza kumfanya Pilato asimhukumu. Lakini Yesu akawa ananyamaza. Sehemu nyingine anaulizwa, anaacha kutoa majibu ili litimie andiko na hatimaye andiko litimie. Lakini nataka twende kwenye mgogoro huu wa anwani ambao Pilato alikuwa nao pamoja na makuhani na waheshimiwa wengine. Hawa watu ukiwasoma kwa kawaida unaweza ukahisi walikuwa ni watu wadogo, lakini hawa walikuwa ni maaskofu, viongozi wa makanisa, watu wakubwa wenye maana katika jamii ile, watu ambao watu wakipata shida wanawakimbilia. Hao ndio waliokuwa wakihojiana na Pilato wakimwambia, hebu badilisha hii title, badilisha hii anwani uliyoiweka hapo juu, isomeke kwamba yeye aliyekuwa akijifanya kuwa mfalme wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa na maana mpaka wakati huo walikuwa wamegoma kuelewa, wamefanya mioyo yao kuwa migumu kutambua kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mfalme wa Wayahudi. Nataka nikupeleke kidogo kwenye hicho kichwa au hiyo title ama hiyo anwani ambayo ilikuwa imeandikwa, uone kwamba ile anwani haikuwa tu inaelea. Ndiyo maana Pilato alipoambiwa neno hilo, kupitia nguvu iliyomsukuma alikataa kubadili chochote, akasema nililoliandika nimeliandika, ikiwa na maana kwamba ile title, ile heading, ile anwani iliyokuwa imeandikwa pale ilikuwa inajitosheleza kumtambulisha Yesu na kazi zake alizokuwa amekuja kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maandiko yanasema jina Yesu, ukisoma katika Mathayo ile moja, ukisoma Mathayo 1 ile 21, utaona neno Yesu lilikuwa na maana gani kama jina. Mathayo 1:21, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile jina Yesu lililoandikwa kwa herufi kubwa pale juu lilikuwa na maana kwamba huyu ndiye aliyekuja kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa linatambulisha kazi iliyomleta Yesu duniani. Yesu lilikuwa na maana kwamba huyu mtu amechaguliwa, huyu amewekwa maalum kwa ajili ya kuja duniani ili awaokoe watu wake na dhambi zao. Katika kipengele hicho utaona kwamba kumbe Yesu hakuja kupigana na Pilato, hakuja kuwaondoa Warumi, hakuja kufanya kazi nyingine. Alichokuwa anapambana nacho katika maisha ya watu waliokuwa wamekuja kuwaokoa, ambao mpaka leo tupo na tunaishi, ilikuwa ni dhambi ambayo ilikuwa ndani yao, na ile dhambi ndiyo iliyokuwa imeondoa mahala pao pa enzi na utawala, kikawekwa kitu kingine. Shetani akachukua enzi na nafasi ya watu ambao walitakiwa kutawala, akatawala yeye. Kwa hiyo Yesu alikuwa amekuja kwa lengo la kuonesha kwamba yeye amekuja kuwaokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo ile title, jina Yesu, lilikuwa linaonesha kwamba huyu ndiye aliyekuja. Nimesoma hapo, kama umeenda na mimi, hiyo Mathayo 1 mstari wa 21. Panasema, narudia, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hapa alikuwa anaambiwa mtumishi wa Mungu Yusufu, baada ya kuona kuna mazingira kwa Mariamu kwamba ana ujauzito wakati ametolewa posa na bado siku ya harusi haijafika na bado yuko kwa wazazi tuseme sasa hivi, lakini katika mazingira hayo akaonekana ni mjamzito. Yusufu kwa kutokutaka kumwaibisha akatafuta namna anavyoweza kumwacha kwa siri ili ile aibu isiwe kubwa. Katika hali ya kutafuta njia na namna ya kumwacha, malaika akamtokea katika ndoto akamwambia, usimwache mkeo Mariamu, kwa maana atazaa mtoto, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana Utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hili jina, kama angekuja kufanya kazi nyingine, kama angekuja duniani kufanya kazi ya useremala, bila shaka pengine asingeitwa Yesu. Angesema ataitwa seremala kwa sababu huyu ndiye atakayewatengenezea safina, atakayewatengenezea viti na meza. Hii maana kwa maana inaonesha maana halisi ya jina la Yesu ambalo limebeba kazi aliyokuwa amekuja kuifanya. Lakini ukiangalia pale kwenye heading ile tuliyoisoma pale Mathayo 10, Yohana 19, utaona kuna Yesu Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Yesu Nazareti usilione liko pale kwa bahati mbaya. Hiyo ni sehemu ambayo katika maandiko, katika kumshuhudia, katika manabii walitabiri na kulitaja hilo eneo kwamba hili ndilo litakalodhihirisha Yesu halisi ambaye atakuja kwa ajili ya kazi maalum ya kuwaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo Nazareti ilikuwepo pale kwenye msalaba si kwa bahati mbaya, ili hata yule aliyewahi kusoma kupitia manabii ajue kwamba huyu Yesu aliyeko hapa ni yule tuliyeambiwa wa Nazareti. Utaona migogoro mingi, sitovisoma vitabu vyote, lakini ukisoma Yohana 7:40 hadi 41, ukasoma Yohana 1:45 hadi 46, ukasoma Luka 24:19 hadi 21, Mathayo 21:10 hadi 11, vitabu vyote hivyo utaona kulikuwa na mgogoro kuhusu Nazareti, kwamba huyu Nazareti, mlisikia Nazareti kuna mtu yeyote kutoka huko? Ngoja nisome hiyo Yohana 1:45 na 46. Kitabu kimoja tu kati ya hivyo. Yohana 1:45 na 46. Utaona kulikuwa na mgogoro. 45 na 46, maandiko ya Mungu yanasema, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile Nazareti lilikuwa ni neno la kihistoria ambalo lilitajwa tangia zamani. Lilikuwa linatimiza andiko la manabii ambalo lisingefaa kuondolewa kwenye ile anwani ambayo ilikuwa inamtambulisha Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anatambulika kama Yesu Kristo wa Nazareti, kwa sababu Nazareti ndiyo iliyotabiriwa, ndiyo iliyonenwa kutoka kwa manabii waliotabiri ujio wake, ili mtu akisoma ile anwani aweze kujua kwamba huyu ndiye aliyetabiriwa. Pamoja na kwamba vitabu vingine ukisoma injili nyingine kama Marko, Luka, sehemu nyingine utaona wameandika kama mashtaka, andiko la mashtaka lililokuwa likimshtaki Yesu, lakini ukiliangalia vizuri lile andiko lilikuwa linamtambulisha Yesu Kristo. Lilikuwa linatambulisha kwamba huyu aliyeandikwa katikati ni tofauti na hawa watu wengine mnaowaona pembeni, ambao wao waliweka tu kwenye msalaba, na ule msalaba ulikuwa unaonesha laana ya yeye angikwaye juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi sana Yesu yaliwekwa maelezo mengine ambayo yalikuwa ni zaidi ya kumtambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Yapo maneno mengine ukisoma mfalme wa Wayahudi yameandikwa pale kwamba ni mfalme wa Wayahudi. Kwa nini mfalme halafu wa Wayahudi? Kwa sababu Yesu alikuja kutimiza maandiko ambayo Mungu alikuwa ameyaahidi juu ya Wayahudi kwamba ataleta katika uzao wa Daudi mfalme atakayeongoza na kutawala milele. Unaweza ukasoma pamoja na mimi utaona kupitia Danieli ile 7:14 panaeleza hilo kwamba atakuja mfalme atakayewaongoza wana wa Israeli kutoka katika shina la Daudi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima hilo neno wa Wayahudi liandikwe. Danieli 7 mstari wa 14, hata ukiruka pia ukasoma na wa 22. Maandiko ya Mungu yanasema, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na mataifa zote na lugha zote wamtumikie.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Ukisoma ile 22 hapo hapo 7 mstari wa 22 panasema, hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia watakatifu waumiliki ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Waumiliki ufalme. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mfalme wa Wayahudi kulingana na maandiko. Kwa hiyo ile anwani ilikuwa na maana, anwani ilikuwa sahihi. Kwa hiyo Pilato alifanya kazi ya kuilinda anwani halisi ya Yesu, ili Yesu aweze kutambulika kama anavyotakiwa kutambulika, kama anavyotakiwa kueleweka. Shetani alitaka kufanya namna fulani ili kupunguza uzito na hadhi aliyokuwa nayo Yesu. Akasema, hebu tusiandike mfalme wa Wayahudi moja kwa moja. Sema, andika yeye aliyekuwa akijiita mfalme wa Wayahudi. Kumbe kinyume chake, kumbe sio. Ndio walichotaka kumaanisha kwamba lile tangazo juu ya msalaba lisitambulishe kama Yesu ni mfalme wa Wayahudi, bali lioneshe uwalakini kwamba huyu mnayemwona hapa alikuwa akijiita kuwa yeye ni mfalme wa Wayahudi wakati sio. Ndicho kitu walichokuwa wakikitaka wakuu wa makuhani, maparoko, wale wazee, maaskofu, wale makardinali wakubwa, wazee waliosoma sheria, wanaojua vitabu vyote, wakaona hapaswi kuitwa mfalme wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu walitegemea katika mambo aliyokuja kuyafanya afanye mambo ya kiufalme. Walitegemea wasimuone Pilato mahala pake, walitegemea wasimsikie tena Herode mahala pake. Baada ya Yesu kufika, walitegemea waone akiwepo katika kasiri, akiwa katika maeneo ya ufalme, anatawala, anawaongoza Waisraeli. Lakini ukisoma ile Yohana 18:33, Yesu mwenyewe alikuwa akimwambia Pilato kwamba mimi sio mfalme wa dunia hii. Naomba tusome hiyo Yohana 18 mstari wa 33. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitoria, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka Pilato, kwa hitimisho na maelezo ya chini, inaonekana kwa sababu baada ya kutoka hapo, baada ya kuambiwa hilo jibu, alirudi tena kuwaambia wale watu ambao walikuwa wamezunguka pale, wamejaa, wanaandamana, wanasema msulubishe, msulubishe. Akarudi akawaambia, jamani, mimi huyu mtu nikiongea naye sioni jambo lolote la kumsulubisha, sioni hatia yoyote juu yake inayomfaa sana kusulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulikuwa na mgogoro juu ya ufalme. Utaona hili neno ukisoma hii Yohana katika maeneo hayo, utaona mgogoro mkubwa, na neno ambalo Wayahudi walilizingatia wakaliona hili tukilipeleka kwa Pilato ni la muhimu sana kumsulubisha, lilikuwa ni neno mfalme wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanamuona yule kijana, wanaona ni kijana mwenye miaka 33, atakuweje mfalme? Wanaona kana kwamba hafai. Wengine wanasema huyu hata ndugu zake tunao, wapo tunawaona, wanawataja mpaka kwa majina, wanajaribu kufikiri huyu anakuwaje mfalme. Pengine waliwaza hata juu ya elimu yake, wakawa wanajaribu kutafuta kwamba huyu ni mfalme wa namna gani. Hawakuelewa, hawakuweza kugundua, wakaona huyu anakufuru ama anafanya kosa la uhaini, na kosa la uhaini alistahili kufa kwa sababu amekosea juu ya mfalme.
Kwamba haikutakiwa aseme yeye ni mfalme. Lakini baada ya kuonekana kwamba katika vitabu vingine kwamba Pilato hajaelewa mashtaka haya, wakaongeza wakasema sio hilo tu, hata kwa kutumia torati yetu amekosea kwa kiasi cha kuweza kufa, anastahili kufa kwa sababu pia amejiita yeye ni mwana wa Mungu. Kwamba sio kwamba akasema tu yeye ni mfalme, anawaambia watu kwamba yeye ni mwana.